Familia iko wapi? Uko wapi umoja? Uko wapi? Misukosuko na mambo siyo safi, kila familia matatizo huwa hayakosi, chuki, vita na ukorofi. Mzee Kikala na hisi yake ina mikosi.
Kuna maji? Nakuulizia kuna maji?
Ah!
Makubwa. Kumbe bubu.
Kobisi ndo kaka wa familia, ila ndo shida utajionea. Huyu anampenda mama, mwingine anamtii baba, si mkubwa si mdogo, anashinda wakizozana. Oh, hawaelewani hao. Wizi unatendeka kwenye familia, mizozo, huyu anakemea, yule anatetea uongo. Hawaelewani.
Weka taratibu vyombo vya udongo hivyo.
Tetea watu wazima, hawa wajukuu adabu hawana, mbele ya wazee wanavunja heshima, hawa wajukuu adabu hawana.
We vipi? Shida.
Hata hali dunia familia ama umaskini ulo.
Shida.
We mzee Kikala, Kikala, lazima tupate nyama leo. Ugeni tunaofanyaje? Umemwezesha mwana huna chochote, si aibu mme wangu?
Fanya maarifa mke wangu.
Nifanye maarifa wakati wanao ndani jeuri kama nini?
Ndio kasusia shughuli ya jana.
Mzee Kikala, si tumeshaongea tumeamaliza. Sasa ya nini tena?
Sijapata ufumbuzi kwenye maongezi yale ukiona hivi.
Nafumbua nini mimi? Wakati wewe kichwa chako kimekataa kabisa kukubali kwa umejifumba mwenyewe. Kaza kukumbatia mitoto ya kike tu ya umri huu. Kweli?
Sasa niwapeleke wapi?
Hujataka kwa kuwapeleka Kikala. Ukitaka niambie uone.
Hebu mpigie simu Mashunda. Mwambie aniletee kilo 1 ya nyama.
Deni la ngapi? La tatu. Umekopa maini hatukulipa na firigisi. Leo hii la nyama pia? Hapana mzee Kikala.
Na yakumbuka hayo yote. Hebu fanya hivyo kwa ajili ya huu ugeni. Eh?
Sasa nyama kilo 1 ale nani ache nani? Mzee Kikala usiniponzee mwanangu. Hilo deni utalilipa. Ngoja nimpigie.
Ulikuwa wa tofauti, Amina.
Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani tusemezane tena.
Ah, vipi, mbona jana hukunipa habari yaliyojiri huko ulikotoka?
Sasa ningewezaje kukwambia mke wangu na ili hali nimekukuta umelala?
Na ndo nishaamka sasa, nipe michapo.
Kwa kweli huko kila kitu kilienda kama kilivyopangwa. Yule bwana tuliweza kumuolea, lakini kwa bahati nzuri usiku naye akawa amefika. Kwa hiyo mpaka sasa yuko na mwenza wake, tukamkabidhi, kila kitu kiko sawa.
Mashallah, mashallah. Kwa hiyo mwenyewe bwana harusi anasemaje bwana Kobisi?
Sasa atakuwa na la kusemaje? Babake ndo kashaamua kumuozesha hiyo. Hana chochote cha kusema.
Ah, ni habari njema. Vipi nawe Fichiku, ulizungumza naye kuhusu ile swala la kazi?
We bibie, toka ndani humo.
Da China, mbona maji ya moto sana eh? Hebu yapoze bwana, utazani unapunywa kuku. Ah, mimi sipendi bwana, kila siku nakwambia hivyo hivyo, uelewe maana yake nini?
Umeanza ujuaji wako mwanamjaaluta we. Utayakoga ya maji. Ule uenda azimu kule nyumbani usiulete hapa.
Nakwambiaje, haya maji si ya kogi. Haya maji si ya kogi, yapoze. Na kama kazi imekushinda da China, naomba mwajiri somo yangu mama Kizaizai aje anihudumie mpaka saba iishe, sawa?
Sasa acha niyapoze na tumbo lako hilo.
Sasa tumbo langu la kuhusu nini?
Ona tumbo kama fuko.
Jamani. Mbona kaka Kobisi katuletea mambo?
Sasa kile kitanda futi 3 wanalalaje wale watu kwa mabonge? Mimi najiuliza maswali.
Kupata kwa kitanda.
Na kweli kupata kwa kitanda. Dada.
Mama.
Wewe una nini?
Amenipiga tena aliponiumiza huku.
Mwana haramu yule.
Mimi sitakwenda tena kule.
Eh?
Hapa kwao.
Kwani ana wakwe zake huyu?
We una wakwe zako?